Ambapo kwa mujibu wa taarifa ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, wenye viti wa vijiji wanawake waliochaguliwa walikuwa ni asilimia 2 tu. Wenye viti wa mitaa wanawake walikuwa asilimia 13 na wenye viti wanawake wa vitongoji ni asilimia 7. Sasa natarajia mradi huu huko utakakopita utaleta matokeo tofauti kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba hii, na hatimaye tunapoelekea uchaguzi mkuu mwakani tutapata matokeo tofauti. Bilioni 8 hizi na zikalete kuchochea mwamko mpana wa wanawake na watu wenye ulemavu, kuchagiza ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uraia, siasa na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa lengo la kufanya kazi kwa pamoja na kuweka mazingira ya kuweza kutekeleza mradi huu kadri ambavyo inavyotakiwa. Nichukue fursa hii niwaahidi nyote, lakini pia niwaahidi USAID kwamba mradi huu utaenda kufanikiwa vyema maeneo yote ya Dar es Salaam, Tanzania bara kwa jumla, Arusha na kwingineko, lakini pia na kwa zile wilaya kwa upande wa Zanzibar, Unguja na Pemba.
Mradi unatarajiwa kuwa ni wa miaka 3 kuanzia mwaka huu 2024 mpaka 27 na utafikia halmashauri 7 za Tanzania bara, lakini pia utafikia kwa upande wa visiwani wilaya 4, yaani Magharibi A, Kaskazini B, Chake Chake na Wete. Kwa upande wa Tanzania bara tutafikia Ubungo, Kinondoni, Arusha mjini, Meru, Mufindi, Iringa mjini na Misungwi. Mradi huu unalenga kuwajengea uwezo na ari wanawake, hususani wanawake vijana kushiriki kwenye masuala ya uraia na siasa. Mradi hautamwacha mtu nyuma, ambapo kwa upande wa vijijini tutaanzisha vituo vya maarifa kwa ajili ya kuwafikia wanawake ambao hawana uwezo wa kupata huduma za internet.
Empowering women in terms of the democratic process goes beyond gender parity, though, right? So it ensures that Tanzania's voices, women's voices, are clearly represented and are integral in terms of the political decision-making. And that is exactly what we need. And we need it in the US, and we need it in Tanzania, and we need it everywhere that we have a democracy that is going to be thriving on making sure that everyone's voices are being heard.